Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imefanya kazi nzuri ya kujenga barabara kwenye jiji la Arusha, na hasa ukizingatia kwamba barabara ya mzunguko ya bypass ambayo imesaidia sana kwa watalii na wananchi wa jiji la Arusha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna kipande cha kata ya Moshono ambacho kinatoka eneo la kona ya Xelian kuunganisha barabara bypass maarufu kama barabara ya T Pekers Losunyai kama kilomita 7. Je, Wizara ya Ujenzi haioni sasa ni wakati sahihi wa kumalizia kipande hiki ili kupunguza msongamano na kuweka mazingira mazuri zaidi ya utalii pamoja na wananchi wa kata ya Moshono?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye ukurasa wa 77, barabara za bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano zimeainishwa zikiwemo miji ya Dar es Salaam, Mbeya na Arusha ni kati ya miji ambayo zitanufaika na barabara hizi za mizunguko kwa ajili ya kupunguza misongamano. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha, kwamba barabara hii aliyoitaja ni moja ya barabara ambazo zitatekelezwa katika kipindi hiki tutakachoanza budget katika kipindi hiki cha miaka 5. Asante.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Mbozi, napenda kuuliza swali kuhusu barabara ya Mlowo Kamsamba mpaka Kilima Matundu na kutoka Utambalila mpaka makao makuu ya wilaya ya Momba Chitete kilomita 145. Kwa kuwa upembuzi yakinifu na usanifu ya kina umeshakamilika na kwa kuwa nyaraka za tenda ziko tayari, ni lini barabara hii itatengewa fedha na kutangazwa ili ijengwe kwa kiwango cha lami kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi na kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza kwa mwaka 2020-2025? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayosema ya Mbozi Utambalila mpaka Kamsamba ni barabara ambayo kama alivyosema imeshafanyiwa usanifu na ni kati ya barabara ambazo zimeahidiwa kuanza kwa bajeti zinazokuja zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mwenisongole kwamba barabara yake iko kwenye mpango na zitaendelea kujengwa barabara kadri ya fedha itakavyopatikana katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2021/22 mpaka 25/26. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kuuliza kwa kuwa barabara ya Rujewa Madibira inafanana na ile barabara ya Arusha Simanjiro Kiteto pamoja na Kongwa kilomita 430 ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Je, ni lini barabara hii itaanza kujengwa? Asante sana kwa
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Jibu langu la msingi, na bado natambua kwamba barabara anayoulizia kama mwenyewe alivyosema ipo kwenye ilani, lakini pia ipo kwenye ilani, ipo kwenye ahadi ya Rais, lakini pia ipo kwenye hotuba ya Rais. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo pia Kadri serikali itakavyoendelea kutafuta fedha na kadri fedha zitakavyopatikana, ni kati ya barabara ambazo tunategemea kuzikamilisha ili tuweze kuunganisha wilaya zote, mikoa yote kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Wabunge, tuelekee Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa